Zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Ninainama, e Baba, mikono yangu ninainua, e Bwana,
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
imba Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
e mimi ninakuabudu, imba Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
imba Baba,
Baba,
mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, imba Baba,
mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu.
mimi ninakuabudu, imba Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, ninakuabudu.
Mwinue Bwana jioni ya leo, mwambie Bwana, mimi ninakuabudu jioni ya leo. Mwambie Bwana, ninainua na mikono yangu ninakutukuza wewe tu. Mwambie Bwana, ni wewe pekee unayestahili kuabudiwa. Mtukuze Bwana, mwabudu Bwana jioni ya leo, mpe sifa, mshangilie maana yeye anaweza. Mshangilie kwa maana yeye anastahili. Mwinue, mtukuze kwa maana yeye ni mwema katika maisha yetu. Asante Bwana, tunasema wewe wastahili, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Tuko chini ya miguu yako, tunahitaji neema yako Bwana, tunahitaji rehema zako Mfalme, tunahitaji e Jehova ukombozi wako Bwana, tunahitaji damu yako ikatusafi Bwana, tunahitaji damu yako iliyo ya thamani ikatujenge. Jioni ya leo tunaomba Bwana kibali mbele zako Mfalme, tufundishe Jehova kutokana na neno lako Bwana, tufundishe e Jehova mfalme wa amani. Jioni ya leo Jehova ukatuonye e Jehova Mungu wa rehema mahali tunapokosa Mfalme, kwa maana wewe e Jehova unayetupenda e Jehova kila wakati unapendezwa na njia ambazo Bwana zilizonyooka e Jehova maishani mwetu Bwana. Tunasema ni asante kwa kuwa unastahili. Tunakushukuru mfalme wa amani kwa kuwa wewe ni mwema Mfalme. Asante Yesu kwa kuwa unastahili. Asante Bwana. Tumina tuombe. Mtakatifu Mungu mwenye uwezo na mamlaka, tunakuja mbele zako jioni ya leo. Tunasema ni asante, ni kwa ajili Bwana unatupenda e Mfalme. Jioni ya leo Bwana tunakabidhi ibada hii mikononi mwako Jehova. Tunakushukuru e Mfalme kwa kutuleta e Jehova hekaluni mwako Bwana. Tunaomba mfalme wa amani e Jehova Mfalme, kila jambo tutakalofanya e Jehova likatawaliwe na wewe Bwana. Tunaomba Bwana e Jehova Mfalme ukatuongoze e Jehova na hata na hatua zetu Bwana. Tunasiri kwamba uwepo wako mahali hapa e Jehova Mfalme. Tunaomba Bwana e Jehova ukatamalaki katika sifa na hata kuabudu. Kwa neno lako Bwana wa mbinguni e Jehova ukaonekane mfalme wa amani. Wacha Bwana wa mbinguni nuru yako ikaangae e Jehova mfalme wa amani. Na hata Bwana wa mbinguni e Jehova tutokapo mahali hapa Bwana e Jehova hatutakuwa jinsi tulivyokuja e Jehova, ya kwamba Bwana tutatoka tukiwa tumejengwa e Jehova, tukiwa tumebadilisha nia zetu e Jehova, tukiwa e Jehova mioyo yetu imejazwa na bubujiko ya Jehova mfalme Mungu wa rehema. Tunasema ni asante kwa kuwa unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Tunasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usione tuko wachache, lakini tu wengi tumejaa mahali hapa, kwa maana tunaambiwa wawili au watatu wanapokutana na kuomba na kuabudu Mungu anasikia kila jambo linalofanyika katikati ya wote hao wanaomwabudu. Amen. Yani wakati mwingine tena tunaenda kumsifu Bwana, tunaenda kumwabudu, tunaenda kumuinua jioni ya leo kwa maana yeye anapendeza. Amen. Tupige makofi kwa ajili ya kumsifu Bwana. Tupige makofi ya sifa.
Amen. Tupigie Yesu makofi. Tukae. Amen. Ni kipindi kingine tena cha kumshukuru Bwana yale ametutendea kuanzia Jumatatu hadi kufikia wakati huu. Mungu amekutendea jambo gani? Ama wale uko na ushuhuda, Mungu amefanya nini katika maisha yako? Ni wakati huu kumwambia Bwana ni asante kwa yale ametenda.
Kwa mbali. Kwa mbali.
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Bwana asifiwe tena. Majina yangu ni Benson na Yesu ni Mwokozi maisha yangu. Namshukuru kwa sababu yale ambayo amenitendea ni Ebeneza. Wapendwa, katika majira haya ya COVID, Bwana akiwa upande wetu, hakuna chochote ambacho mwanadamu ataweza, hata japokuwa ni mengi, lakini Bwana yale ambayo anatendea yote ni kwa ajili ya utukufu wake. Basi naomba jioni ya leo tunapoomba, kila mmoja asimame katika Bwana ili tuweze kuombea, hasa wakati huu watoto wa skuli wameingia skuli, wale wa form 4 na class 4 na university. Bwana uzidi kuwaombea ili vijana wote waende skuli, maana hao ndio maisha yao. Wapendwa, katika jioni ya leo na majira haya, Mungu aweze kutupatia nguvu ili tuzidi kuwaombea vijana hao wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Natumai sijafungia yeyote. Ya hii wiki ilikuwa ni wiki ya Children Ministry na bado tunaendelea na huduma hiyo. Venye mnaona watu wengi wameenda kule kwa ufariji kwa ajili ya Mama Jennifer ambaye tulimpoteza. Ndio watu wengi wanaenda kule Mzizima kwa ajili ya ufariji. Ndio maana mnaona kanisani tuko wachache, lakini kwa Mungu hakuna uchache. Bora tumekusanyika na tumekamilisha utatu wa Mungu. Yeye hukaa mahali pale, hukaa katikati na neno lake huwa linajengeka mahali pale kwa wale wachache. Amen.
Amen.
Kwa hivyo natumai hatujafungia yoyote. Ni kipindi kingine tena cha kutayarisha mioyo yetu, ni kwa ajili ya kupokea neno la jioni ya leo, neno la kutujenga. Umeshinda ukiwa katika hali ya unyonge, lakini umefika mahali pasawa ya kwamba unaenda kutiwa nguvu na neno jioni ya leo. Kwa hivyo tunaenda kuabudu, ni kwa ajili ya neno. Tusimame. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Ni
Mungu amekuwa mwaminifu tangia asubuhi hata wakati huu. Ama kwa kweli neema yake imetutosha na utukufu wake umekuwa pamoja nasi, na kama si mkono wake ulio dari, shetani angetuangamiza kwa njia moja ama njia nyingine. Lakini kwa sababu amekuwa mweza wa yote katika kila jambo, taendelea kulihimidi jina lake na kumtukuza, maana kwake yeye tunapata afya na utulivu. Msalabani pake kuna ushindi na nguvu timilifu. Nashukuru Mungu kwa wale ambao wamepata nafasi kuja tukaweze kujumuika katika ibada hii ya jioni, kwa sababu kwa hii tunapata kuvuviwa. Ninajua Mungu analo lengo na shabaha kwa kutujalia sisi ndio tuwe katika ibada hii, na yeye jinsi ambavyo hupanga mambo yake, basi shetani hawezi kupangua. Hivyo ningependa kutia mtu moyo, kumwambia ya kwamba we are not here by mistakes. Praise God. Asifiwe Kristo. Hatuko hapa kwa sababu mbaya wala kwa bahati mbaya tumejikuta hapa. Mungu amepanga na alikuwa ameazimia ya kwamba tutakuwepo mahala hapa, na ndiyo maana imetimia, na ndiyo maana mimi na wewe siku ya leo ndio tuko hapa. Ningependa kusoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 21, mstari wa 20 hata 24. Mathayo Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 20 tafuliza hata 24. Neno linasema hivi: ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko nyinyi. Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sidoni, katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Na tuombe. Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu moto ulao, umevikwa adhama siku ya leo. Tunalihimidi jina lako kwa sababu umetukuka. Tunakushukuru kwa ajili ya kipindi njema umetupatia jioni ya leo, ili Mungu tukaweze kukutana na neno lako. Nasi Bwana tunaomba ukaweze Bwana kuvuvia maisha yetu jioni ya leo, ili Mungu unaponena nasi ukatupatie moyo wa kushuka na kukutana na neno lako. Tunashukuru kwa wale ambao Mungu umewaandaa kwa ajili ya jioni ya leo, kwa sababu Mungu umekwisha yapanga, nasi tunashukuru kwa yote ambayo Mungu yametimia. Pokea sifa na utukufu, ukaweze kubariki neno lako. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kusadiki, amen. Wapenzi katika Bwana, ningependa kuongea kuhusu mambo haya ambao Kristo mwenyewe alikuwa anayazungumza kwa ajili ya mji huu wa Korazini na kwa ajili ya mji huu wa Bethsaida. Wakati huu ambapo Yesu alikuwa anazungumza maneno haya mazito, ilikuwa ni wakati ambapo alikuwa amekwisha chagua wanafunzi wake 12. Ilikuwa ni wakati ambapo alikuwa amewatuma wawili wawili, akawaambia kuanzia sasa enendeni wawili na wawili.
Basi majaribu kwa wanafunzi yakawa makali mno. Mateso kwa wanafunzi yakakuwa makali mno. Shida na temptations zikakuwa kali zaidi. Na tunaona wakati huu ni wakati ambapo Yohana ambaye alikuwa mmoja wa wale forerunners, Yohana kati ya watu wote waliokuwa wamekuja kutengeneza njia kwa ajili ya Injili, amekamatwa na amewekwa gerezani. Wakati huu Yesu alikuwa anatenda miujiza mingi, alikuwa akitembea katika miji, miji inatetemeka, miji inashuhudia ukuu na uwepo wake Kristo. Na Yohana alikuwa gerezani kwa sababu ya kusema ukweli. Hivyo basi kipindi hichi ilikuwa ni kipindi moto kwa wale ambao walikuwa wanamjua Kristo. Na wakati ule Yohana alikuwa yuko kule gerezani, ndio akatuma wanafunzi wake akawaambia hivi, hebu nendeni kule kwenye Yesu Kristo yuko, kamuulize ya kwamba ni yeye ndiyo yule. Ndio walipofika wakamuuliza Yesu ya kwamba Yohana anajaribu kuulizia kama ndiyo wewe. Ndio Yesu akawaambia, nendeni mkamwambie vipofu wanaona, viziwi wanasikia, wenye ukoma wanatakaswa, na wale walio maskini wenye roho wanahubiriwa injili njema. Praise God. Na wakati huo wale wenye walikuwa wamesimama, wale wenye walikuwa wameazimia katika moyo, majaribu yalikuwa makali na mazito. Hivyo basi ilistahili watu washujaa waliosimama na maombi, waliosimama na injili, waliosimama kusonga mbele na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuambia kwamba you are not here in vain. Hatutakuja hapa, hatujakuja hapa kwa sababu mbaya. Tumekuja hapa kwa sababu ni sisi ndio Mungu alikuwa ameteua ya kwamba siku ya leo tusimame katika zamu ya ACK Makupa. Ni sisi ndio tulikuwa tumeteuliwa jioni ya leo tuweze kusimama katika pengo ya wachungaji, tukaweze kusimama katika pengo kwa ajili ya waimbaji, tusimame katika pengo kwa ajili ya wazee wa kama, tusimame katika pengo kwa ajili ya malay leaders wote, tukaweze kushuhudia na tusimame tuweze kuomba kwa bidii, kwa sababu wanaomtafuta kwa bidii wanampata. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia, alikuja akaangalia ule mji akasema, hey, ole wako Korazini, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa sababu yale mambo yaliyotendeka ndani yako yangetendeka kwa mji wa Tiro na Sidoni, basi wangekuwa wametubu kitambo zaidi. Wapendwa katika Kristo, Yesu alipozaliwa, maeneo na mandhari yake alipokuwa anakuwa, wakati alikuwa ameanza kufanya miujiza mengi mengi ajabu, alianza katika huo mji wa Bethsaida, mji wa Kapernaumu na mji wa Korazini. Haziko mbali, ziko katika tu maeneo yale na mandhari yale. Basi matendo yake yale zaidi ya kwanza kwanza, kule kuponya watu kwa sana. Kule Bethsaida ilikuwa ni maeneo ya Galilaya. Huwa tunasikia wimbo unasema, Galilaya Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo wa Roho. Tunasikia haya. Basi hapa ndo penye Kristo alitenda mambo ya ajabu kwa kutembea mpaka juu ya maji. It was a miraculous event. Na ndio maana alisema ya kwamba watu wa Bethsaida, watu wa Korazini, mungalikuwa mnajua yale Kristo ametenda mahala hapa, hamungekuwa na tashwishi kuhusu Kristo. Na ndio maana akamwambia Yohana ya kwamba heri wao wasiokuwa na mashaka na mimi, kwa sababu alitenda mambo mengi Kapernaumu, alitenda mambo mengi Bethsaida, alitenda mambo mengi katika Korazini, lakini watu hawa hawakuona wala hawakuona uzito wala haja ya kutubu wala haja kumwenzi Kristo. Wapenzi katika Bwana, ni mambo mangapi Kristo ametutendea?
Wala hatuyaoni, wala hatuyatii maanani, wala hatuchukulii kama kuna uzito wowote. Je, tunaweza kujilinganisha na wale watu ambao wako katika oxygen? Mwaka huu jinsi ambavyo watu wameng'ang'ania maisha yao, kuna watu wengine wameshindwa kulisha hata familia. Je, tuko katika hicho bracket kweli? Hatuna. Kuna watu ambao wameenda njaa kwa muda mrefu. Are we in that docket really? Ni mangapi Kristo ametutendea mwaka huu? Na je, tunapoangalia jinsi tunavyomtumikia, can it balance the beam? Inaweza kubalance ile kilo matendo Kristo ameweka tuweke kwenye mizani, na jinsi tunavyomtumikia tuweke pande mwingine. Can it balance? Do we deserve the war? Je, tunastahili kuambiwa ole wenu, ole wenu wa mama wa Makupa, ole wenu vijana wa Makupa, ole wenu wazee, ole wenu maleridas, ole wenu watumishi waimbaji, kwa sababu yale Kristo ametenda katika maisha yetu. Na je, kwa watoto wetu? Kuna watu wamepoteza watoto karne hii, wakati huu. Sisi watoto wetu wako wazima na wengine tumewapeleka shuleni. Je, katika nyumba zetu wengine wetu vijana, wazazi wetu bado wangali hai. Kuna watu wamepoteza wazazi hata kipindi hichi, watu wako matangani. Kuna vijana wenzetu wanalia, they are mourning even this evening. How better are we? Na je, huduma yetu inastahili shukrani, ama ni sisi ndio tunaostahili ile ole wenu? Kwa sababu yale mambo Kristo ametenda katika maisha yetu ni makuu tena mazito. Ingestahili tungalikuja katika hizi ibada, ingestahili tungejitolea katika huduma, ingestahili tungetumika zaidi jinsi ambavyo tunatumika, lakini kumbe we are the ones who deserve the war. Ndugu zangu na dada zangu, ningependa kusema hivi. Wakati Injili ya Yohana ilikuwa imeandikwa, kuna maneno ambayo yametamatisha Injili ya Yohana. Tunapoangalia mwandishi wa Injili ya Yohana alivyokamilisha kitabu cha Yohana, kuna maneno mazito aliandika katika kitabu cha Yohana ambayo tukiangalia alafu tukaweze kuangalia na maisha yetu. Yohana last chapter last verse. Yohana last chapter last verse inasema hivi. John, Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa 25 inasema hivi: kuna mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi katika Bwana, tukisema kila mmoja aje asimame hapa mbele, aanze kusimulia matendo makuu, aanze kueleza mambo makuu, aanze kueleza hatua kwa hatua jinsi ambavyo Kristo ametenda mambo makuu na zaidi ndani ya maisha yetu, hata kesho itaweza kupita. Mungu ametenda mambo mazito na ya ajabu, ambapo tunastahili kushuka na kupiga magoti na kusema kumbe ni wewe Mwenyezi Mungu. Kama si wewe Kristo, singefika hapa nilivyo. Lakini tunapoangalia jinsi tunavyofanya Mungu huduma kwa ulegevu, tunafanya huduma kwa kutotia maanani, tunafanya huduma kwa kutojali, tunafanya huduma ya kwamba ni ya watu wengine. Lao tungeweza kuhesabu yale mambo ambayo Kristo ametenda katika maisha yetu, wapendwa, haingefika kesho tukisimulia na kusimulia na kusimulia. Kumbe tunastahili kumpatia Kristo sifa zote kwa nguvu kutoka katika vilindi vya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Kipindi hichi ambavyo kanisa inayumba, kipindi ambacho kanisa haina uzito wowote, kipindi ambacho ibada hazina muhimu wowote, kipindi ambacho hata hakuna msingi thabiti ambao umewekwa, ndiposa inahitaji watu wa kusimama na injili na maombi na sala na kuendelea na huduma. Na tusimame kwa miguu yetu. Ukweli ni kwamba we deserve to go before the Lord on our knees. Ukweli ni kwamba inatupasa kutenga nafasi zetu ili kuweza kumlingana Mungu na kumulika katika matendo na njia zetu zote. Hivyo basi tutakapoweza kuimba wimbo huu, mkaweze kuungana pamoja nami ili Mungu tukamwambie tu jambo ya kwamba kumbe ni sisi ndio tunahitaji kuambiwa ole wako, kwa sababu mambo aliyofanya katika maisha yetu ni mengi, tena ni mazito sana. Lakini kumbe ametuleta katika ibada hii tukaweze kuzungumza na yeye ili tukaweze kumwomba msamaha na tutengeneze tena mienendo yetu na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi, o Yesu zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi, o Yesu zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi o Yesu zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi
Na mimi Bwana, zungumza mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana,
Yesu zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana, zungumza.
zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana.
Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Wewe ni Mungu umetukuka, wala hakuna Mungu kama wewe. Umejawa na neema, umeinuliwa juu ya enzi na mataifa yote. Tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo Bwana, jinsi ulivyonena na mioyo yetu. Tunaomba Baba, utakaso unaotoka kwako kaweze kuingia katika mioyo yetu na nia zetu, kaweze kuabudu na kukuinua na kukusifu, ili Bwana ukaweze kubaki kutawala nia zetu na mawazo yetu, ili matendo yale ambayo Mungu umetenda katika maisha na afya zetu zikaweze Bwana kubalance na jinsi tunavyojitolea kwa ajili ya huduma hii takatifu uliyotuitia. Pokea sifa na utukufu, maana Mungu umestahili zote. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Tumrudishie Mungu makofi ya sifa. Asante mama kwa ajili ya neno jioni ya leo, ya kwamba kila mmoja atajitafuta mahali aliko na mahali ambapo Mungu amemuita kutenda kazi yake ambayo aliyomuitia hapa duniani. Amen. Ni wakati mwingine tena tunaenda kumtukuza Mungu kwa matoleo yetu. Tunapoenda kuimba, kisha tutaingia kwa maombi. Tuombee nchi yetu, tuombee hili janga ambalo limezidi kupanda, na pia tuombee watoto wetu wale wako shuleni, ya kwamba Mungu awalinde na awakinge na janga hili, awaepushe na virusi hivi. Amen. Haleluya. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana tu Bwana, ni wewe Bwana tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe
Ni wewe Tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, nena nasi leo, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Mkombozi wetu, ni wewe tu, ni wewe Jehova, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, tuongoze, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, pokea sifa, ni wewe, pokea sifa zetu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe, oh, twakukimbilia, ni wewe, oh, ni wewe Yesu,
Enda mbele za Bwana jioni ya leo, mwambie Bwana ni wewe tu Mfalme, ni wewe tu tuongozaye, ni wewe tu unayetujali. Mwambie Bwana kwa neno lako limepita jioni ya leo ya kwamba ukajitafute, ukajiangalie kazi gani Yesu alikuitia hapa duniani, alikupa karama gani ya kutenda katika dunia hii. Mwambie Bwana, naomba ukapate kuniwezesha, ukanitie nguvu, ukapate kumwambia Bwana nisamehe mahali nililegea. Mwambie Bwana nirejeshe, nirejeshe katika kazi ambayo Bwana ulinitia. Mwambie Bwana nirejeshe Bwana kutenda yale ambayo yanayostahili mbele zako. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana ni wewe tu ninayekutegemea, ninayekuabudu, ninayekutukuza, ninayekuamini. Mwambie Bwana ni wewe tu, ni wewe kimbilio tosha, ni wewe Tunapomwita yeye hushuka, tunapomwita yeye huitika, tunapomwita yeye hushuka na kutenda. Jehova, mwambie Bwana jioni ya leo, mnong'onezee, maana yeye anasikia. Yeye ndiye anayesikia kilio cha kila mmoja, anasikia maombi ya kila mmoja. Mwambie Bwana jioni ya leo, mwambie Bwana jioni ya leo akatende jambo ni kwa ajili ya nchi, akatende jambo ni kwa ajili ya watoto, akatende jambo ni kwa ajili ya kila mzazi, kwa maana yeye ni mlinzi wetu. Oh, we glorify your holy name. We give you all the glory, Jesus. We bless your holy name this evening, Lord. We thank you, Jehovah, because our hallelujah belongs to you, Lord. Oh, tunasema ni asante Jehovah. We render everything unto you, Lord. We render all unto you, Jesus, for you are faithful God. Asante Bwana, tunasema ni asante, mfalme wa amani. Oh, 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 oh. Sifa hizi zote ni zako Bwana. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
oh, kama sio wewe,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
oh, umejawa
Umejawa na rehema na neema tele.
oh, umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Asante Bwana. Mwambie Bwana, kama sio wewe ningekuwa wapi? Kama sio upendo wako ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe e Jehova ningeitwa nani? Kama sio wewe Bwana ningekuwa wapi jioni ya leo? Mwambie Bwana kweli, kama sio wewe ningekuwa wapi? Zungumza na Bwana jioni ya leo, mwite Bwana jioni ya leo, maana anastahili sifa, anastahili utukufu, anastahili heshima zote. Mwambie Bwana, kama sio wewe ningekuwa wapi? Kama sio damu yako ningekuwa wapi? Kama sio upendo wake ungeitwa nani siku ya leo? Mwambie Bwana, ni wewe tu. Kwa upendo wako nimesimama leo, kwa upendo wake nimesimama leo. Mwambie Bwana, ni wewe tu ninayekutegemea, ni wewe tu ninayekuabudu jioni ya leo, ni wewe tu ninayekutegemea, ni wewe tu ninayekutukuza jioni ya leo. Mtukuze Bwana maana anastahili. Pokea sifa za mioyo yetu Bwana. Asante Yesu, kwa maana ni wewe mwema. Kweli kama sio damu yako hatungekuwa mahali hapa leo. Kama sio kifo chako hatungesimama leo kulitukuza jina lako Bwana. Tunasema ni asante. Pokea utukufu, pokea heshima, maana wewe ni mweza wa yote. We give you all the glory, Jehovah. Asante Bwana. Tuamini na tuombe. Ebeneza, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, tunakuja mbele zako, tunasema ni asante, ni kwa upendo wako mkuu. Kwa kweli kama sio wewe Bwana, hatungekuwa mahali hapa siku ya leo. Kama sio wewe Bwana, hatungesimama hata Bwana kulitukuza jina lako. Kama sio wewe Bwana, hatungekuwa e Jehova hata tunaishi. Lakini kwa ajili ya kifo chako, kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya damu yako msalabani, ndiposa Bwana tuko huru jioni ya leo. Ndiposa Bwana tuko huru hata kulitukuza jina lako. Damu yako e Jehova imetuweka huru, damu yako imetufungua, Damu yako Bwana imetuongoza, ndiposa Bwana tunasema ni haleluya, utukuzwe kwa maana wewe wastahili. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya neno lako Mfalme. Bwana mbinguni, mahali tulikosa, mahali tulienda kando, Bwana tunaomba katusamehe na ukaturegeshe katika kazi yako e Jehova ambao uliotuwekea e Jehova kutenda e Mfalme. Tunazidi kwamba Bwana kaendelee kutupa neema tu, ili Bwana tukaendelee kulihimidi jina lako, tukaendelee Bwana kulitukuza jina lako, tukaendelee Bwana e Jehova kueneza injili yako, kwa maana ni wewe tu unayestahili Bwana. Jioni ya leo tunasema ni asante kwa wale wote e Jehova ambao wamekusanyika, ni kwa ajili ya kulitukuza jina lako, ni kwa ajili Bwana mbinguni ya kutukuza e Jehova na kuhimidi jina lako. Tunazidi Bwana kukushukuru kwa ajili ya uhai, kwa ajili e Jehova ya neema ambao Bwana e Jehova umetupatia jioni ya leo. Nakushukuru Mfalme wa amani, hata kwa ajili e Jehova ya watoto e Mfalme, ya kwamba Bwana unawapenda e Jehova, na Bwana mbinguni uliwapenda watoto. Ndiposa Bwana tunawainua e Jehova jioni ya leo mikononi mwako, ukaendelee kuwalinda ulimwenguni kote, ukaendelee Bwana kuwafunika na damu yako Jehova, ukaendelee Bwana e Jehova kuwaongoza e Mfalme wa rehema, na kuwakinga e Jehova na kila ajali e Jehova Mfalme, kwa maana Bwana e Jehova ufalme wa mbinguni umefananishwa na mfalme wa amani. Tunasema ni asante kwa wazazi wote ulimwenguni kote. Endelea Bwana kuwapatia hekima na maarifa e Jehova yatokayo kwako, ili Bwana wanapokuza watoto hawa wakaendelee e Jehova kuwatunza katika hali ya kukujua wewe, hali Bwana mbinguni e Jehova ya kukupendeza wewe e Mfalme wa amani. Na Bwana tutasema ni asante watoto hao watakapokuwa e Jehova katika hali ya kukupendeza wewe e Jehova na hali ya kukujua wewe kila wakati Mfalme. Bwana wa mbinguni e Jehova tunakushukuru kwa maana unastahili. Tazama Bwana wale wote waliopoteza wapendwa wao, endelea Bwana kuwafariji Mfalme, endelea Bwana kuwazingira na damu yako Jehova, endelea Bwana e Jehova Bwana kuonekana e Mfalme Bwana mbinguni na kuwatia nguvu e Mfalme. Tazama Bwana e Jehova, tunamkabidhi e Jehova hata Bwana mtumishi wako Willy Irungu mikononi mwako Bwana wa mbinguni, kwa yale yote Bwana yaliyotendeka Jehova Bwana mbinguni, endelea Bwana kumpa amani itokayo kwako, endelea Bwana mbinguni e Jehova Mfalme kumtia nguvu e Mungu wa rehema Bwana, kwa maana e Jehova yote yanayotendeka yanatendeka na wema wako Bwana mbinguni. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana unasema tukakushukuru kwa kila jambo. Bwana tunasema ni asante kwa kila jambo e Jehova. Endelea kutukuzwa Bwana, endelea kuhimidiwa kwa maana unastahili. Na hata jioni ya leo Bwana, watu wako Bwana wamekutolea e Jehova Bwana mbinguni, endelea Bwana kubariki mikono yao, endelea Bwana e Jehova kuongeza e Jehova mahali walikopungukiwa e Mfalme. Na wale Bwana e Jehova Mfalme hawajafanikiwa siku ya leo Bwana, tunajua e Jehova enda Bwana kuwabariki e Jehova, unaenda Bwana mbinguni e Jehova atakubariki na mikono yao, na tunajua Bwana e Jehova wanapobarikiwa watarudi e Jehova nyumbani mwako kukushukuru e Mfalme. Tunasema ni asante Jehova. Tutokapo e Jehova kuelekea manyumbani, endelea Bwana mbinguni e Jehova kuongoza na hatua zetu, endelea Bwana kutufunika na wingu lako Jehova, na hata Bwana wale watumiapo vyombo vilivyotengenezwa na mikono ya mwanadamu, endelea Bwana mbinguni kuwalinda e Jehova na kuwaepusha na kila ajali zote za barabarani. Nasi Bwana Jehova kutana tena tukiwa wazima, utukufu utakurudia wewe. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Neema yake Mwokozi, pendo za Baba mwema, umoja wa Mtulizi, vije kwetu daima, na tupendane vivyo Amen, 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 amen,